Mbunge wa Kiambaa Paul Koinange aliyefariki dunia mapema leo ametajwa kama kiongozi aliyependa maendeleo na aliyeweka maslahi ya taifa mbele. Rais Uhuru Kenyatta amemtaja Koinange kama kiongozi aliyeshughulikia usawa pamoja na haki kwa wote, huku wakazi wa eneo bunge lake la Kiambaa wakisema eneo lao limempoteza mjumbe mchapakazi. Koinange amefariki baada ya kuugua COVID-19 kwa majuma kadhaa. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi na taarifa hiyo.
Thank you, Honorable Speaker.
Bungeni, mbunge wa Kiambaa Paul Koinange aliheshimiwa.
Nitaongea na Kinoti tu sahihi.
Ongea na Kinoti alafu raia yote nasikia wewe ukiongea, chairman.
Simu yake haingetulia.
Nitaona saizi ametolewa.
Kila mbunge alimtafuta kutuliza moto uliowaka katika eneo bunge lake, haswa masuala ya usalama.
We served with him very well.
Kamati aliyoiongoza ya usalama wa ndani iligubikwa na biwi la simanzi, wengine wakilia wakikumbuka lahadha za mwisho na mbunge mwenyekiti wao.
It's okay. Honorable Koinange was not just a chairperson, he was a father figure to us.
He never ever segregated anyone when it came to service.
Honorable Koinange spent many, many days visiting all the police stations in our counties just to see what the problem or the issues were that were making our police force probably not perform to the best of their ability.
It is a death which has struck us harder than no death as Parliament.
Koinange alikuwa rafiki wa karibu wa Rais Uhuru Kenyatta, ambaye katika ujumbe wake wa rambirambi amesema, na hapa namnukuu, "Kifo kimelipokonya taifa kiongozi thabiti, kiongozi aliyeshughulikia amani, udhabiti na maendeleo ya taifa." Aidha, Rais Kenyatta alisema mchango wake katika utunzi wa sheria na sera za kusaidia sekta ya usalama utakumbukwa. Naibu wa Rais William Ruto alimtaja kuwa kiongozi maarufu wa kutegemewa aliyewashughulikia wakazi wa Kiambaa kwa ukakamavu. Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi amesema kuwa taifa limempoteza kiongozi shupavu ambaye kupitia kamati aliyoiongoza alikuwa katika mstari wa mbele kuangazia juhudi za kuleta amani kati ya jamii zinazozozana. Kwa upande wake, kinara wa ODM Raila Odinga alisema wakazi wa Kiambaa wamempoteza kiongozi mchapakazi ambaye hakushurutishwa katika utendakazi wake, huku akihakikisha maslahi ya wakazi wa Kiambaa yaliwekwa mbele. Wakazi wa Kiambaa walimtaja kama kiongozi aliyependa maendeleo na kudumishwa kwa usalama.
Aliingia hapa wakati ambapo shule zote za secondary school zilikuwa zimebadilishwa kuwa shule za wasichana. Akakuta hapa vijana wote hawana mahali pa kwenda. Kutokana na haya, Koinange akaanza harakati za kuanzisha mashule ya Mixed Boys and Girls Secondary School.
Kennedy Mureithi, NTV.